Bashungwa naye yuko hapa uwanjani kufuatilia mtanange huu jukwaa kuu pale. Timu zote mbili zikisalimiana kabla ya mtanange huu kuanza. Uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni michuano maalum ya timu mbili. Waamuzi wa mchezo wa leo Ramadhani Kayoko, lakini vile vile Martin Saanya. Kikosi cha Tanzania, Daniel Mgore akianza langoni, mbele kule Rajab Athmani, Hassan Kapalata, Clefin Hamduni wote watakuwa katikati pamoja na Novatus Dismas kuongoza mashambulizi mbele kule kuwasaidia saidia wakina Ben Stark pamoja na Abdul Mohamed, ambao shughuli kubwa ni kuhakikisha kwamba wanatafuta magoli mbele. Kutazama kikosi cha Uganda, hakuna mabadiliko makubwa sana na kile ambacho kimetoa ubingwa pale jijini Arusha. Sioni badiliko lolote. Kayondo Abdul ndo ameingia. Kocha Molai Byekwaso ambaye kazi yake kubwa ni kuhakikisha vijana wanafanya vizuri, kujiandaa vyema. Karibu kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, michuano maalum ya timu mbili ya Tanzania na ya Uganda chini ya umri wa miaka 20. Mugalusi Isma tumbukiza ndani kule, wanaondosha Tanzania, anaacha ende wakarushe, amekaa imara pale katikati. Samuel Jackson Onditi, Kizito Gavin Mugweri ndani kule, wakati uli goal kick. Tani Maridadi Msindo anaendelea kuacha Pascal Gaudens, pasi yake imekuwa finyu sana ile, bado ingiza chini chini kule, anajaribu shuti la chini chini ile, anababatiza mapanda mbele Tanzania. David Kameta Duchu mweke Hassan Kapalata, Kapalata Hassan arudisha tena chini huku kwa Rajab Athmani. Rajab kijana yuko Gwambina ule, Helfin Hamdun wa Azam ameingiza pembeni huku ndani. Pascal Msindo ingiza maridadi ndani kule, kosa muunganishaji, itiwa katikati pale Novatus. Panda Sakizito Gavin Mugweri anapata free kick Uganda, kwa anaondoka nao kwa kasi ule Richard Basangwa akakutana na Samuel, kutana na kuambia wenzake na kuwakumbusha wapi pa kusimama. Free kick inajaza ndani kule kwa lango la timu ya Tanzania, bado inazagazaga. Msindo Novatus Alf Najib piga pasi moja mchezo maridadi ile kwa beki ule amepanda ndani Kayondo Kazuri anaunyaka mpira ule David Mugore. Tanzania kwa wako makini sasa kwenye eneo la goalkeeper, kamtuliza kidogo, akamwambia tulia bwana mdogo. Ameenda kupiga free kick ile anaitumbukiza kwenye lango la timu ya Tanzania, anaunyaka maridadi David Mgore na anaambia uliguswa. Free kick napigwa na Mugulusi Isma kuelekeza kwenye lango la timu ya Tanzania na ucheza bado yuko kwenye maa yao na piga shuti kubwa sana. Goal kick. Basangwa anaitumbukiza ndefu ndani huku Kauzuri anaondosha Mr. kuchomekea Samuel Jackson, piga ndefu kule kumtafuta Ben Stark, lakini anakaa maridadi Gavin, lakini alinyanyua daruga lake lile Kizito Kabumbu Duchu anaitumbukiza kubwa ndani kule Beni, baada ya zagazaga Kapalata inagonga mwamba. Kapalata mchuka maridadi sana ile, ilipigwa free kick ya moja kwa moja ikawa zagazaga ikamkuta Hassan Kapalata Almanusra, akamshurukishika kidogo Jack Komakech akashughulika. Wanashambuliwa wao sasa. Richard Basangwa, Basangwa ndani ya box ameunawa ule, ndio Galusi Isma, Pascal Gaudens Msindo, Midofin Kapalata, kamata uzuri golikipa.
Vijana waliokuwa katika umri chini ya miaka 20.
Na mjikwani rais wa TFF pamoja na waziri wa michezo. Kapalata anatumbukiza tena ndafu tena kumtafuta Sopo kule ndani ya box, Sopo anaingiza ndani huku hamna mtu yote wa Tanzania pale.
Lakini pia tunapenda kutambua uwepo wa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Ndugu Wallace Karia.
Richard Basangwa, Basangwa mchezo ndivyo sivyo,
Karibu katika mchezo wa leo, jana chini ya umri wa miaka 20, Tanzania dhidi ya Uganda.
inaonekana amechezewa sana faulu na kadi ya njano
We would also like to acknowledge the presence of Tanzania Football Federation President Mr.
ikielekea kwa Pascal Msindo.
Wallace Karia.
Welcome to this match. It is Tanzania under 20 versus Uganda under 20.
Pigaji ni yule yule jezi namba 10 Mugulusi Isma. Tupokeza kwenye lango la timu ya Tanzania kule. Bado ametengewa mtu ajaribu shuti. Kwenda nje shuti lile la Tosi Kauzuri Ben Stark. Ben Stark mwenzake kapita huku kamuona akamwekea ndefu ndani kule. Tafanya nini Abdul Sopu? Sopu rudisha tena huku kwa Ben Stark. Ben anapunguza moja, Ben Stark anababatiza mpira ule. Kona. Fanya shambulizi moja Tanzania hapa la kutafuta goli la kutangulia. Tuliza ile akampunguza mmoja, lakini naye pia hakukubali. Tumbukiza kwa lango la Uganda, gonga kichwa kile Beni na kwenda nje. Ingiza ndefu ndani kule. Laurent Alfred katumia mabavu bila sababu. Free kick wanakwenda kupiga Uganda. Aliona ile mwamuzi Ramadhani Kayoko anamwanzo. Tumbukiza refu kwenye lango la timu ya Tanzania, nagonga kichwa kile, wanatangulia Uganda. Wanatangulia Uganda. Free kick ile imepigwa moja kwa moja bila kuguswa na mtu. Akaenda kumalizia yule yule kijana msumbufu Richard Basangwa akiwatanguliza Uganda. Kwa namna alivyokuwa anasumbua ilikuwa ni swala la muda tu kupata nafasi. Lakini kwa dakika hizi zote takriban 40 amekuwa akisumbua sana ngome ya Tanzania.
Goli la kwanza kwa timu ya taifa ya Uganda kwa vijana walio chini ya umri wa miaka 20 imefungwa na mchezaji jezi nambari 15 Basangwa Richard.
Na sasa akionekana ameshapata suluhu ile, akachomoka moja kwa moja na kwenda kupiga kichwa mkizi kile. Na goalkeeper Daniel Johannes Mgore akapishana nayo.
First goal for Uganda under 20 national team.
Ngome inaenda kwenye nyavu na hakuwa na la kufanya kwa namna ambavyo alipiga ile diving header kijana Richard Basangwa. Mugulusi anaitumbukiza ndefu ndani kule, gonga mpira unababatiza, bado wanaondosha Tanzania. Alfred Laurent. Naam, dakika 45 zimemalizika. Uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, mchezo wa kimataifa kirafiki kati ya Tanzania dhidi ya Uganda. Naye ameingia, alikuwepo pia kule Arusha Nasor Saadun, yuko ndani ya dimba Nasor Saadun.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Tanzania, inatoka mchezaji jezi nambari 4.
Novatus Dismas rudishwa tena Nova. Novatus anaitumbukiza pembeni kule kwa Sopu. Sopu anaiongezea mwendo kule. David Bryson aitumbukiza kwa lango la timu ya Uganda, kubwa sana ile anakwenda Pascal Msindo. David Bryson kijana ambaye anacheza kikosi cha KMC. KMC wakimsajili kutoka timu ya Gwambina. Tumbukiza kwenye lango la timu ya Uganda kule juu juu. Gonga kichwa kile Novatus. Kwenda nje. Bado kabumbu alijatoka, anapanda nao Kayondo Abdulaziz. Kayondo tumbukiza kwa lango la timu ya Tanzania. Anakosa ule Bogere. Anafunika penalty ile mwamuzi. Ametulia Jamhuri Kihwelo Julio. Ilitumbukizwa ndefu ndani kule. Na inaonekana kuna mtu kama ameunawa hivi. Yes, ni Mr. Kuchomekea Samuel Jackson, timu ya vijana. Simgore. Bogere amekosa. Amekosa Ivan Bogere. Sana, lakini ndio hivyo. Vipimo vyake havikuwa sawa sawa. Bado inabaki ile ile tu kwamba Uganda wanaongoza kwa goli moja. Wanashambulia wao sasa Uganda, ingiza ndefu ndani, imekuwa kubwa. Kwenda nje ni goal kick. Ilipigwa ndefu ile kaunawa, lakini upigaji wake kwa penalty nzuri alimua da goalkeeper, lakini uzuri wa penalty ili iwe nzuri lazima ingie ndani, lakini akajikuta amepiga mpira mpaka umekuwa Kayondo.
Osha Byaruhanga wamepata Tanzania sasa. Tepsi anaitumbukiza nzuri sana ile. Sopu anaokoa kwenye mstari. Piga shuti lingine la kwenda nje. Abdul Mohamed Suleiman Sopu ndani ya boksi akawahi kwenye nafasi, beki Musa Ramadhani akaiondoa ile kwa moja, nafasi nzuri sana ile kwa Tanzania kwa nje. Mawai maridadi. Saaduni ameiweka mbele sasa, nafasi kwa Tanzania imetangulizwa ndani kumtafuta Ben Stark na kaa uzuri anaondosha. Bado namna gani? Offside. Offside Ben Stark, line 1 senior assistant referee John Frank Komba. Eta Duchu. Duchu anaingiza tena ndani huku. Saadun anageuka mwenyewe maridadi sana ile Saaduni Nasoro ingiza ndani kule. Toa nje mpira ule Sopu. Vijana wamecharuka,
Mabadiliko kwa timu ya vijana ya Uganda chini ya umri wa miaka 20.
hawataki kudhalilika mara mbili.
Ametoka mchezaji jezi nambari 9 Ivan Bogere, anaingia mchezaji jezi nambari, lakini pia anatoka mchezaji jezi nambari 14 Yiga Najib, anaingia mchezaji jezi nambari 8 Steven Serwada. Double substitution for Uganda under 20 national team.
Mabadiliko mawili, ameingia jezi nambari 7 Bukenya Joseph Chiza.
Out player jezi number 9 Ivan Bogere and player jezi
Kizito Gavin. Kizito anatokeza kwenye lango la timu ya Tanzania. Gonga tik-tak la kwenda nje. Sopu kwa Kapalata Hassan. Ben Stark. Ben Stark amestaki. Free kick unapata nyingine Tanzania, si mbali sana. Ramadhani Kayoko hataki maskhara. Na jana aonekane. Kwa hiyo maskhara apendi, ndio aliwekewa kigingi. Ben Stark paa juu ya lango. Papatu papatu ile ya Bukenya Chiza. Anaingia ndani ya kizi. Piga shuti ile na gonga mwamba kwenda nje. Goal kick. Alijinyosha ile Bukenya Joseph Chiza, lakini shuti lake kama amemlipa vile Hassan Kapalata, amegonga mwamba na kwenda nje. Alikunjuka kweli kweli. Shuti
Isma and player jezi number 20 Derek Kakoza. In player jezi number 21 Samuel Senyonjo and player jezi
hizo tena ndani kule. Steven Surada anaitumbukiza. Uganda akiona na uzuri. Tackling maridadi, mpira unatolewa nje. Kona. Tanzania wakilalamika kwamba mchezaji wao amechezewa foul. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Alitoa kwanza mpira ndipo akachezewa foul.
number 7 Ben Stark na mchezaji jezi nambari 8 Hassan Kapalata anaingia mchezaji jezi nambari 10 Kevin John na mchezaji player jezi number 8 Hassan Kapalata.
Ben Stark ametoka, Kevin John anaingia. Wanaingiza kwenye lango la timu ya Tanzania kule na kudaka goalkeeper
In player jezi number 10 Kevin John and player jezi number 11 Tebs Evans.
David Mgore. Cheza na Kameta Duchu anaingiza ndani kumtafuta Kevin John. Kauzuri Musa Ramadhani atumia urefu wake vizuri. Cheza 1-2 maridadi ile. Nafasi kwa Tanzania. Pembeni kule kwa msumbufu Richard Basangwa. Basangwa namna gani goalkeeper? Cheza maridadi sana beki wa kazi ile Laurent Alfred. Lakini vyovyote itakavyokuwa lazima atakuwa ameumia. Alichelewa ile baada ya goalkeeper kutema kwa mbali, ilimgonga mguu wake akatokea mbali kuja kucheza. Sasa kwa nini utakuwa umenelewa na dakika zikisalia 5 tu kwenye lango la timu ya Tanzania. Na ambaye amesukumwa mtu, weka chini twende huku. Mtu wa mbele tu sasa. Kevin John anagonga kichwa na uwai sasa. Kevin John ndani ya boxi. Mwamuzi anasema pena. Bado Kevin John, bado Kevin. Papatu papatu ile Saadun. Tumbukiza ndani, anagonga manyavu za nje. Amepunguza idadi ya wachezaji wa Uganda kwenda mbele. Alipambana pambana ile lakini mpira ulikuwa mbali kwake. Kanyanyuka akapambana kweli kweli akatoa assist ile kwa Saadun lakini tayari alikuwa ameshaenda pembeni.
Ukomavu wake pia na maarifa yake. La Uganda wanakaba wengi. Rusha haraka haraka kwa Tepsi Evans. Mjanja mjanja anawekwa chini. Angalau sasa wameonyesha uhai. Kadi ya njano ikienda kwa Kayondo Abdulaziz kwa mchezo usiokuwa kiungwana. Tepsi Evans kuchukua mpira mguuni, shughuli mjanja mjanja hivi. Mnajikuta mnaingia kwenye mtego. Sasa watarusha Tanzania. David Kameta, Tepsi Evans, Tanizu, Allah haula. Naam. Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika, uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, Uganda wakiendeleza ubabe wao mbele ya Tanzania, goli likifungwa na kijana unayemuona hapo, jazi yake nambari 15 Richard Basangwa. Anaitwa Marwa Kisare. Anaitwa Kisare Marwa, yuko Kettering Town FC, iko Division 4. Yeye na Ibra ambaye yuko kwenye Academy ya Leicester. Pengine Jumamosi wanaweza kupata chochote kitu. Timu ya taifa ndio hiyo, wakiungana kwa pamoja wote kushukuru kwa kumaliza salama, sababu ni ndugu hawa Tanzania na Uganda. Na ndio hivyo, dakika 90 zikimalizika, mimi ni Pascal Kabombe. Hizi takwimu ni kwa dakika zote 90. Mashuti yaliyolenga lango ya Uganda ni 5, Tanzania 3, yaliyokwenda nje ni 9-6, wakati kona Tanzania wakipiga 1, Uganda wakipiga 7. Foul Tanzania wakifanya 17, Uganda 11. Offside zilikuwa 2 tu za Tanzania, kadi zimetoka 2 kwa kila upande, hakukuwa na kadi nyekundu. Mmiliki wa mpira kipindi cha pili kimesawazisha na kuwa 50-50, wakigawana sawa kwa sawa, kila mmoja akitawala kipindi chake. Tanzania 0, Uganda goli 1. Mimi ni Pascal Kabombe, tukutane Jumamosi.